Vimefanyika viko wazi. Kwa vya sirini ujue lazima ujaliwe. Usipojaliwa hutavijua. Nataka nikwambie, nilimuuliza mtumishi ambaye una ndugu watano wewe, wewe ni wa sita, lakini kuja kuambiwa kesho kaka yako unafuata nao ni mchawi, au utamfyeka? Ana ulizo utamfyeka? Unakuja kuambia mama yako aliyekuzaa na kunyonyesha, unaambia ni mchawi, au unafanyaje? Mume wako unaishi naye unaambia ni mchawi. Wamemnasa na wao kuna kanisa mliko wote Jumapili. Au unasema usiwe na haraka sana. Yaani usiwe na haraka sana. Nafyeka wachawi, nawapiga, nawapiga. Unawapiga wakina mama hasa wa siku hizi. Umezaa katoto kama haka kadogo hapa. Wanakuja nyumbani, wanakuja kutembea kuja kuona, unampa kila mtu. Hey, katoto kazuri, katoto kazuri. Kuna wakati mwingine unampa mtu ananako huko anarudi nako. Kumbe uliampa hujamjua, kumbe ni mwanga anakapandikiza uchawi katoto kako. Kamekuwa kanaanza kutesa. Ila wewe hujajua. Kwa kesho unaanza nafyeka wachawi, nawapiga. Katoto kako umekafyeka na kenyewe. Haleluya. Nina maana hii kulingana na neno linavyosema katika kitabu cha Warumi sura 5:8, anasema Mungu amelionyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi pale Kristo anapotufia msalabani tukiwa tu bado tungali ni wenye nini? Wenye dhambi. Kwa kumbe Mungu amewapenda wabaya. Mungu amenipenda mimi mbaya mwenye dhambi, amenipenda akamtuma Yesu. Akamtuma nani? Yesu. Na Yesu anasema sikuja kutafuta wenye haki wapate kutubu, bali wenye dhambi. Sasa wenye dhambi ni wepi? Ndio unaona wachawi, unaona wezi, unaona walevi, unaona vibaka mbalimbali, unawaona kila unayemfahamu ndio alio Yesu aliwajia. Lakini wao walioko ndani ambao wamekwisha kuokolewa, Yesu hana time na wewe tena. Amevaa chini ya mchungaji mwingine, hana time na wewe tena. Yesu anaanza kudili na wale nje, wale ambao bado wako gizani hawajazukiwa na nuru. Sasa wewe kazi yako anza kuombea Mungu ile neema yako ya wokovu uliifunua kwa ulimwengu mzima, ile neema inayokataza dhambi, ile neema inayokataza mambo mabaya uliifunua kwangu na mimi kaniokoa kutoka dhambini. Mungu vivyo hivyo ifunue tena kwa baba yangu ambaye hajaokoka, ifunue kwa kaka yangu, ifunue kwa majirani, ifunue kwa shangazi, ifunue kwa fulani, ifunue kwa fulani. Mungu nakusihi, wakumbuke walevi walioko Mbeya pazuri. Mungu wakumbuke walevi walioko pale Mafiati, wale makahaba. Mungu wakumbuke, wakumbuke Bwana hapo walipo, watokezee tena. Jifunue kama jifunua kwa Paulo. Mungu jifunue tena. Paulo amejipanga na kutenda ubaya, lakini akiwa njiani anakutana Yesu. Yesu anamwangazia akiwa kwenye wazo baya. Vivyo hivyo mwambie Mungu, wale walioko Mafiati wanaojiuza, Mungu wafunulie. Wao umesema kwamba ni nuru ya ulimwengu, waangazie nuru za uso wako. Wale katikati ya mawazo mabaya wakutane na wewe Mungu, waokoe na kuwavuta. Hicho kitu ndicho Mungu anachokitaka. Ninatamani kanisa la leo tuwe na mawazo ya jinsi hiyo. Tuache kuomba maombi haya sio na faida. Maombi ya kuombea chakula na kulala ulindwe sio ubarikiwe hayana faida katika ufalme wa mbinguni. Mungu anatazama watu wanaoomba maombi yenye faida. Yaani kuna wakati hutajitaja kabisa wewe kwenye sala, hutajitaja, utaanza kuwataja watu tu, unawataja watu. Watu waliokoka wanafikiria mambo yanayohusu ufalme wa mbinguni tu. Wanafikiria mambo ambayo hayana faida kwao. Ukisoma vitabu vya kinabii, ukivitazama sana, unaona mambo ambayo kina Isaya waliyazungumza hayakuwepo kwenye kizazi chao, yalikuwa ni hadithi. Yalikuwa ni hadithi. Hebu tazama. Pasa, hebu tazama kwenye kitabu cha Isaya 11. Anasema nitachipuza chipukizi kwenye shina la Daudi. Anaeleza vitu pale kipindi chao yale mambo yalitokea. Nikitazama tabia vitabu vya kinabii kuandikwa, najifunza kwamba kumbe nibadili mawazo, nisidumu sana kujiombea mwenyewe mambo yanayonipa faida mimi mwenyewe. Hapana. Mwambie jirani yako hapana.
Umepelekea ndani ya moyo wako uwe empty kwa sababu ya kuto kulisoma neno. Umepelekea mioyoni mwa Wakristo wengi wasiwe na kitu cha Mungu. Kwa hiyo ninaposema haya maneno wanasikia kana kwamba sio ya kwao, haya hayawahusu. Sijui kama unanielewa ninachosema. Kuna watu mioyoni mwao neno la Mungu halimo, kwa sababu huwa wasomi, huwa hawaombi wala hawafungi. Kwa ndani kitu cha Mungu hakimo. Kwa sababu unapozungumza kwa ajili ya kuombea vitu visivyompa faida, anielewi sio, nafikiri huyu mtumishi anazungumza nini? Halo? Halo? Umeona matokeo yake mama mchungaji? Tabia za zamani bado yuko nazo kwa sababu neno ndani yake halimo. Kwa hiyo hakuna badiliko lililotokea. Pakijoro ikija kwa pakijoro kwa limwini, ikija kwa majoro kwa limwini, ikija kwa kale ukalu limwini ukwe. Muulize jana, wewe sio mchoyo. Mwaka juzi ulikuwa mchoyo, mwaka jana ulikuwa mchoyo, mwaka huu umekuwa mchoyo. Si umejipangaje mwakani 2024? Si unaona utaenda kwa mchoyo sijui.